Crazy Rocket now available on PMBet.
Kama mnavyoona hapa nipo na baba yangu, mzee wangu anaitwa Ngumi Jiwe, kocha ambaye ni wa muda mrefu sana. Nikasema sio mbaya tupige naye story. Baba, asalamu alaikum.
Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana baba, kwanza shukrani sana kwa kuweza kuja hapa kuweza kuangalia vijana wako kupitia PMTV Ngumi Kitaa.
Naam. Inshallah.
Je, una neno gani kwa vijana wako ambao wanaanza boxing sasa hivi na wanataka kuweza kufikia mbali? Wewe kama kocha ambaye wa muda mrefu na upo kwenye industry unalijua vizuri.
Ni kweli naielewa na nimecheza ngumi muda mrefu, toka 65 nimecheza ngumi na ninazielewa ngumi jinsi zilivyo na zinavyoendelea. Unajua vijana wanajitahidi, lakini formula ya ngumi hawajaielewa sawa sawa. Kutokana na nini? Kila unapo kama kumcoaching bondia hawezi kuchukua mwelekeo ambapo unavyomueleza. Sawa?
Kumbe baba naye ulikuwa bondia.
Mimi nimecheza toka mwaka 1965 nimeanza ngumi mpaka 90 nimeacha kutokana na mpasuko niliopasuka.
Pole sana.
Na
Tuendelee pale unapokuwa umeishia, unawashauri vijana waijue ngumi.
waijue ngumi. Tunataka wao watulivu, na unapoelezwa jambo kama la ngumi wawe na ubora mzuri na kumsikiliza kocha jinsi anavyomueleza katika fomula ya ngumi. Sababu ngumi haishikani mieleka kama ni mchezo wa mieleka. Ngumi unataka ucheze kati bila wasiwasi yoyote, na uitoe ngumi na kila mtu aione, uioshe mkono na kila mtu aione.
Lakini hapo hapo baba, kuna mabondia ambao wapo sasa hivi wanafanya vizuri, kama unamfahamu Hassan Mwakinyo, Twaha Kiduku na wengineo.
Ndio
Hawajaonekana kwenye haya mahudhurio ya hawa boxing ambao wanaanza sasa hivi chipukizi. Je, una ushauri gani kwa wewe kama baba, maneno yako mawili matatu ya busara kwao?
mimi naomba kwamba kina Mwakinyo sawa, kina Twaha Kiduku, inabidi lazima na wao waje watazame vijana wao makosa yao au na uzuri wao, lakini wao hawana formula hiyo na hawana mawazo hayo. Wanajua wenzao wao wamekuwa champion, basi wanawaachia vijana na vijana wanafanya shughuli zao kama kawaida na wanapiga ngumi kama kawaida, unaona, wanapata formula nzuri.
Kweli kweli.
Tunaomba mchezo wetu wa ngumi tuwe na heshima nao, na sisi wakubwa wa ngumi watufanye nini kutetea mabondia jinsi yanavyoumia.
Hapo hapo baba, ushauri kwa serikali, neno moja, ushauri kwa serikali kuhusiana na boxing. Maana sisi kama PMBet tumeamua kudhamini hili pambano, lakini nao serikali ushauri gani unawapa?
Mimi kwa ushauri wa serikali tunaomba mama yetu ambaye Mama Samia Suluhu, tunamuomba Mwenyezi Mungu ampe wepesi kwa kuwafikiria vijana wa ngumi wakati wote, muda wote.
Mama Samia.
Ngumi ni kazi, ngumi ni kitu ambaye kinachukua kizuri kwa Tanzania au kwa mji wetu. Ngumi ni formula ambaye nzuri, lakini hatuna uongozi bora. Uongozi bora tunamuomba mama yetu Samia awatetee mabondia pamoja na makocha. Makocha tunajitahidi sana kuwapa vijana ambapo mawe ya kawaida, mawe ya sheria, mawe ya utulivu, mawe ya kupanga, mawe ya kufurahi. Wanayekuja wasanii wetu wanakuja kuangalia, wanajua kweli vijana wanajitahidi, pamoja na marefa vile vile wanajitahidi pia.
Bwana baba, tuseme PMTV Ngumi Kitaa.
Naam, mimi ndo Ngumi Jiwe, sina wasiwasi.
Au sawa, tuseme PMTV Ngumi Kitaa.
PMTV Ngumi Kitaa.
Lazima ulale. Bwana, tulikuwa na boxing wetu hapa muda mrefu sana mzee wetu. Shukrani sana kwa kuja hapa baba.
Naam, inshallah.
Mwenyezi Mungu akakubariki.
Mimi nimefurahi kukuona wewe.
Inshallah. Asante.
Naomba mama huyu ajitahidi sana kutuweka sawa na kufikiria na makocha pia vile vile jinsi tunavyofanya.
Haya. Sawa.
Kama sisi, kama mimi sina vifaa, nalilia msaada mtu mzima kama mimi, lakini namtrain mtu nampika.
Sawa.
Hakuna bondia yangu toka kuanza ngumi hajapigwa KO hata siku moja. Hiyo naongea hivyo, na nimekuja naye yule pale mmoja hapo.
Sawa babu. Shukrani sana.
Inshallah.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu akupe wepesi.
Na wewe pia.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.